Na serikali ya kaunti ya Wajir leo imeanza zoezi la kutoa chanjo ya korona kwa wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Wajir. Afisa mkuu wa afya katika kaunti hiyo Adan Eno amedokeza kuwa wahudumu wa afya pamoja na maafisa wa usalama na waalimu ndio watakaopewa kipaumbele. Aidha, mkurugenzi wa afya Daktari Dahir Somo amesema awamu ya kwanza ya kutoa chanjo itaendelea kwa kipindi cha miezi miwili na kisha awamu ya pili itawalenga wale wenye zaidi ya umri wa miaka 50, bali na wanaougua saratani, ugonjwa wa kisukari na wenye matatizo ya figo. Kaunti hiyo kufikia sasa imerekodi jumla ya visa 46 vya maambukizi ya COVID-19.
Today we have kickstarted the COVID-19 vaccination. We are doing phase one, which is vaccination of frontline health workers, teaching and non-teaching staff, and the uniformed officers, that is the military, police, prisons, and also immigration officers.
Nataka kuwaeleza wananchi ya kuwa wale ambao wanatakikana kuchukua kwa hizo kategori tatu, ya kuwa hii ni chanjo ambayo iko safe, haina shida yoyote, imepimwa, imepitishwa na World Health Organization na mashirika mengine ya kiafya, na ni njia ya kuweza kutupunguzia makali ya hii ugonjwa na kumaliza kabisa hiyo ugonjwa.
The launch has been done today for Kenya Red Cross. The area of importance is that this vaccine should not have any challenge during vaccination of the community. So alongside Department of Health and supporting the Department of Health work, we shall continue doing sensitization for the community. When that time reaches, when we are supporting, we are immunizing the community, we shall have